السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupate ilmu yenye manfaa. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Bado tukiendelea na msururu ya darsa yetu ya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah tutaingia katika maudhui mpya, mwaka wa 9 pindi Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mwenye kutuma ujumbe kwa viongozi tofauti tofauti walikuwa wakiishi katika miji tofauti, na katika wale ambao waliotumiwa ujumbe ni kiongozi wa Roma ambaye hujulikana kama Herakl. Hasa matukio yalitokezea muhimu na tuliangazia katika darsa zilizotangulia, ila leo tutaangazia tukio muhimu, nayo ni Ghazwati Tabuk. Na insha Allah naomba Allah subhanahu wa ta'ala atutilie baraka katika wakati wetu, kwa sababu tuna darsa nne ambaye lazima tuangazie hivi vita vya Tabuk. Na vita hivi ni vita ambavyo ni muhimu katika sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna mafunzo muhimu na matukio muhimu yaliyotokezea, na inakuwa ni yenye kutufungulia macho kama waumini tupate kujua hali ya waumini na hali ya munafiqin. Vita vya Tabuk ilitokezea katika mwezi wa Rajab mwaka wa 9 baada al-Hijra, na vita hivi vya Tabuk ni vita ambavyo ama ni tukio ambalo limesifiwa kwamba ni tukio zito sana, na uzito unatokamana na sababu kadhaa. Mwanzo, hii ndo ghazwa ya mwisho, vita vya mwisho aliyeshiriki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla kufa kwake. Sisi tunajua vita vya kwanza ni Badr, sio? Jihad, vita vya kwanza ni Badr, ghazwati Badr. Ghazwa ya mwisho, vita vya mwisho ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki katika vita hivyo ni hii vita vya Tabuk, na imeitwa jeshi wakati vita jeshi al-usra. Imesifiwa kwamba vita hivi ama wanajeshi ni wanajeshi ambao waliokuwa walipata taabu na uzito. Kwa nini? Kwa sababu ilikuja wakati wa msimu wa joto, na twajua ya kwamba wakati wa joto katika nchi za Kiarabu, hasatan fi saif, kwa lugha ya Kiingereza tutaita summer, joto katika miji katika nchi za Kiarabu especially Madina huwa ni nyingi sana. Na kwa mtu yeyote ambaye aliyewahi kwenda umra ama kahiji wakati wa joto katika nchi hizi aweza kujua namna joto vile ilivyo. Na joto hufika, sisi tule ambayo tulibahatika kupata kuishi pale tukisoma katika university, joto ilikuwa inafika mpaka degree 50, almost 50 degrees. Na joto linakuwa ni jingi. Alafu shida ya Madina ni kwamba joto lilokuwa Madina ni joto lilikuwa kavu. Na nakumbuka wakati baada salati dhuhur au kabla salati al-asr, baina dhuhur na asr huoni mtu, kila mmoja amejifungia ndani, kuna AC. Lakini wakati twatoka kwenda kuswali salati al-asr, huwezi kutembea bila kufinika uso saa zingine. Kwa nini? Kwa sababu upepo wapiga, lakini upepo unaopiga ni kama vile mshai kuona zamani kina mama wakitumia makaa wakipika mahamri, ile joto ilivyokuwa mkavu, similarly kama hiyo, yapiga uso wako mpaka waogopa uso usije ukayayuka, wafanya hivi, wafinika uso wako. Hasa subhanallah, vita hivi vilitokezea wakati huo. Hii ndo tatizo ya kwanza, wakati al-har, ilikuwa wakati wa joto. Kadhalika ilitokezea wakati watu hawana pesa, hawana mali. Iliingiana ni kama vile sasa leo Kuna baadhi ya watu ukiwaambia leo tutoe sadaka tujenge msikiti, wakwambia uchumi mbaya, sivyo? Sasa kuna wakati wananchi hupata tabu, kuna wakati wasema wananchi walineemeka, wengine hutofautanisha wakati wa Kibaki na wakati wa hivi sasa, sivyo? Wasema wakati wa Kibaki 1000 ulikuwa waweza kufanya mambo mingi, sio? Sasa iliambatana na wakati ambapo watu hawana mali. Kwa hivyo sababu ya pili, dhiq shadid. Sababu ya tatu iliambatana na wakati wa mavuno. So ilikuwa ni wakati ambapo watu wa Madina walikuwa wakitegemea tende, na tende ndo staple food. Sasa tende hizi huiva wakati wa joto, na wakati wa joto kwa sababu tende ukiangalia huwa ni ngumu sana, lile joto ndo lafanya tende liive mpaka iwe laini. Lakini ukienda ukitaka kula tende wakati ambapo ni wa baridi, utaona ni ngumu, ni kama mawe. Sasa lile joto ndo hulainisha tende mpaka ikawa laini, ikawa tamu. Sasa wakati huo ndo wakati wa kuvuna, wakati wa kuvuna, kwa sababu watu husubiri ile joto ili ilainishe ile tende watu waweze kula. Sasa ima watu watakula ikiwa fresh, ama watu wataikausha ili ikauke watumie mwaka mzima. Ni kama vile mtu ambaye anayevuna, anayepanda mahindi. Sasa wakati wa mavuno mwambie atoke, achane naye, aingie katika safari ya kwenda jihad, na mtu yategemea hiyo chakula. So this is a similar situation. Ndio maana ikaitwa jeshi al-usra. Kwa sababu nyingine pia ni kwamba haijawahi kutokezea wanajeshi ama waumini au masahaba kwenda jihad sehemu mbali kama Tabuk. Between Makkah na Madina, fathu Makkah 400 kilometers. Lakini masafa iliyoko baina Madina na Tabuk ni kilomita 1000. Kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenda Tabuk na kurudi imemchukulia siku 50. Yani miezi miwili takriban, kwenda na kufanya nini na kurudi. Tofauti masafa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yafanya hijra baina Makka na Madina ilimchukua siku 10 peke yake, lakini hii ilichukua takriban siku 50. Kwa hivyo masafa ilikuwa ni mbali. Hata wakisema wataenda kama mathalan sehemu ya Uhud ama Badr, watarudi haraka haraka wavune, lakini by the time wakisharudi baada ya miezi miwili, matunda yote yalikuwa kwa tenda yamefanya nini? Yameharibika. Sasa ni mtu kumwambia, ni mtu ambaye riziki yake inaingia msimu mmoja, na wamwambia wacha riziki yako, toka kwa ajili ya Allah. Shida ngapi hizo nimeeleza? Challenges ngapi nimeeleza? Tumesema joto, uchumi, mavuno, masafa, sio? Na kuna challenge ya nne, jeshi ambalo wanaenda kupambana nalo si jeshi la kutoka Quraysh watu 1000 leo, wanaenda kupambana na jeshi ya serikali ya Roma takriban watu 300,000, 300,000 au zaidi ya 100,000. Sasa mtihani huu ulipokuja zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walifeli katika mtihani huo, baadhi ya waumini na munafikin pia wengine walifeli, na hili lilikuwa ni jambo zito kwa waumini. Sasa hii vita vya Tabuk ina uzito wake na imekuja na mitihani yake. Kwa nini vita hivi vilitokezea? Ulama wametaja sababu mbili. Sababu ya kwanza kwamba Herakl mfalme wa Roma alipotumia ujumbe na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumlingania katika Uislamu, alikubali, akawaita viongozi wa kanisa na akawaita mawaziri wake, akaamrisha maaskari wafunge milango wasitoke nje ya kasri yake. Akawaambia tuna ujumbe huu na huyu ndo mtume tulikuwa tukimsubiri, sikutarajia atakuwa Mwarabu, lakini ndo yeye, muonaje tumfuate? Wale wakakasirika, wakamwambia tutakutoa katika kiti, umebadilika, umekuwa hivi, umekuwa vile. Jambo hili likampelekea na mpaka wakawa na hasira wakatoka. Wakifika katika milango, na mlango umefanya nini?
Imefungwa. Akaamrisha maskari warudishe hao waziri na hao wakubwa wa kanisa. Walipofika pale, alipoona kwamba hawa hawataki kufuata haki, ili yeye achunge maslaha ya kiti chake, kiti yake au kiti chake cha ufalme, akasema nilikuwa nawaangalia nyinyi kama mtabadilika, lakini nimejua nyinyi ni watu wa maana, hamutabadilika. I was just testing you, nilikuwa nawapa mitihani na mmepita mtihani. Alitumia ujanja ili kuonesha kwamba mimi nilikuwa nawapima, lakini kwa hakika alikuwa yuko tayari kuwa Mwislamu. Lakini baadaye alipoona vile, akawa yeye yuko tayari kurudi nyuma, ila dunia na mapenzi ya kiti na fitna ya uongozi ikamfanya awe tayari kukataa haki, na ili asikose hizo neema za ndogo ndogo za kidunia, basi akawa ni mwenye kuwarudisha na kuambia kwamba mimi ni mmoja wenu, bali nilikuwa nawapima nyinyi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopata habari hizi kutoka Jibril akasema, huyu Herakl maadamu amekuwa ni kizuizi ya Uislamu kuwafikia watu, basi amebeba dhambi ya kila mwananchi yake na atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala na uzito huo. Sasa Herakl akaanza, wakapata habari kwamba Uislamu unaenea katika nchi za Kiarabu na makabila wanaanza kujiunga katika dini ya Kiislamu. Na Waarabu walikuwa sampuli mbili. Waarabu walikuwa kila mji kuna kama serikali ndogo ndogo, ni kama county county. Kila governor yeye anaenda mfalme kwake, sio? Sasa Waarabu walikuwa hivyo. Na kulikuwa aina ya pili Waarabu ambao walikuwa wako katika mipaka na dola ya Roma, wao walikuwa wakiungana na Roma ili wapate kulindwa na dola ya Roma. Walikuwa hawana haja kuingia katika nchi za Kiarabu, walikuwa wakiwatumia hizi kabila ambazo wako na mipaka moja na wao, kuwatumia wao waende wakapigane kwa niaba yao. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapata habari Herakl akusanya jeshi pamoja na kabila za Waarabu ambao wako pamoja na wao. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akajua ya kwamba jeshi ya zaidi 100,000 au 200,000 au jeshi ya watu 300,000 wakija Madina watamaliza Madina na kuiangusha. Ar-Rasul hakuruhusu waje Madina, akaamua yeye mwenyewe kufanya nini? Kuwaendea. Sasa hii ndo sababu ya vita vya Tabuk kufanya nini? Kutokezea. Ni vizuri tujue sababu. Na sababu nyingine ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam aliamua kupambana nao kwa sababu maadamu ashaweza kudili na Waarabu na Mayahudi walikuwa wakiishi Khaibar na Madina, akaamua maadamu hawa ndo wako karibu, acha niwaendee. Kwa hivyo hizi ndo sababu ambao ulama wametaja. Na hali ikiwa ni nzito, wakati wa joto kuna uzito, Waislamu na waumini wakaamrishwa waanze kujiandaa kwa vita hivi vizito. Na hili jambo likawa lina uzito kwa watu wengi. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia, anapokusudia kwenda sehemu kwa vita alikuwa hatangazi, lakini alipokuwa yuenda sehemu mbili alitangaza. Sehemu ya kwanza ni Khaibar. Kwa nini aliwaambia Waislamu tunaenda Khaibar? Na alipokuwa yukuja Maka katika fathu Maka hakuwaambia. Miji miwili aliwaambia, vita vya Khaibar alieleza tuenda Khaibar, na vita vya Tabuk aliwaeleza. Kwa nini aliwaeleza Khaibar na wala hakuwaficha kama ilivyokuwa ada yake? Sababu ni kuwa katika vita vya Khaibar Allah subhanahu wa ta'ala alimbashiria kwamba atapata ushindi, so it was confirmed kwamba atashinda. Sababu ya pili au sababu nyingine ya kueleza wanapoenda Tabuk kwamba tuenda Tabuk, kwa nini hakuwaficha? Aliwaeleza ili wajiandae vizuri kwa sababu ya masafa na umbali wa sehemu wanapofanya nini, wanapoelekea. Kwa hivyo vita vya Tabuk Waislamu walielezwa kwamba wanaenda Tabuk. Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu iliyokuwa mbali. Sababu ya pili ni kwa sababu ni msimu wa joto. Sababu ya tatu ni kwa sababu chakula Wanaambia kwamba jueni kwamba mkienda mkirudi mweza msipate tende, mweza kupata tende zimeharibika ama zimeanguka. Sababu ya tatu ni kathratul adu, kwa sababu ya idadi ya maadui wajiandae kisawasawa. Allah subhanahu, lakini watu wakashtuka, wakaona uvivu, wakaona uzito mbali, na wakati wa kuvuna imefika, na maadui mfano huo idadi ya laki, na hili jambo haya mambo ama hizi sababu zikapelekea watu kuwa na uzito, hawataki kwenda, mpaka ikabidi Mwenyezi Mungu ashukishe aya za Qur'ani yenye kuangazia tukio hili. Allah akiwakemea masahaba, mtume wangu yawaambia muende na hamutaki kwenda jihad. Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya hizi akisema, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bilhayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati ad-dunya fi al-akhirati illa qalil illa tanfiru yu'adhibkum 'adhaban alima wa yastabdil qauman ghayrakum wala tadurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnayn idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa'anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Infiru khifafan wa thiqalan wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah sema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi ambayo mumekunikubali mimi kama Mungu wenu na mmemkubali Muhammad kama mtume wenu, enyi mlioamini, ma lakum, muna nini? Muna nini? Ma lakum idha qila lakum, muna nini nyinyi pindi mnapoambiwa infiru, nendeni, fi sabilillah, kwa njia ya Mwenyezi Mungu, thaqaltum ila al-ard, mwakaa hamutaki kusongea wala hamutaki kujiandaa kwenda vita. Aradhitum bil hayati dunya min al-akhirah, eti hivi nyinyi mumeridhia maisha ya dunia na hamutaki akhira. Fama mata'u al-hayati dunya fil akhirati illa qalil, basi jueni ya kwamba maisha ya dunia ni madogo na ni mapito ukilinganisha na maisha ya akhira. It's nothing. Illa tanfiru, na musipotoka kwenda mfuata mtume wangu na mukaenda mukatetea dini yangu, yuadhibkum adhaban alima, Allah asema nitawapatia adhabu iliyokuwa kali, na juu yake Mwenyezi Mungu hana lazima na nyinyi. Wayastabdil qauman ghayrakum, na Mwenyezi Mungu atawajalia kwamba nyinyi hamutaki, nitawatoa katika picha nitawaleta kwingine. Wala tadhurruhu shay'a, na Mwenyezi Mungu hamumdhuru msipomfuata vile anavyotaka. Msione ya kwamba Mwenyezi Mungu ana lazima na nyinyi, hamwezi kumdhuru Mwenyezi Mungu, na kama hamutaki Mwenyezi Mungu asema sina lazima na nyinyi, nitawaleta wengine. Wayastabdil qauman ghayrakum wala tadhurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu. Illa tansuruhu, hamutaki kumnusuru mtume wangu, basi kumbukeni, faqad nasarahu Allah, mimi ndo nimemnusuru mtume wangu. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pindi makufaru wa Makka walipomtoa yeye, thani ithnaini, wakiwa wawili, yeye na Abubakar, walipotoka peke yao wakawa wanatafutwa na watu wote wa Makka kuja kuwamaliza, ni mimi peke yangu niliwanusuru. Idh huma fil ghar, walipokuwa ndani ya pango. Idh yaqulu li sahibihi, pindi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia mwenzake ambaye ni Abubakar, la tahzan, usiwe na huzuni, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi, Allah asema nikashukisha utulivu katika nyoyo ya mtume wangu. Wa ayyadahu bijunudin lam tarawha, nikaleta jeshi ambalo nyinyi hamukutarajia watakuja kumsaidia mtume wangu.
Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, na nikajalia kwamba neno ya wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu akawa chini. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na Allah akawa yuko juu na neno la Mwenyezi Mungu liko juu. Wallahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni azizi ambaye ni mwingi wa hikma. Allah awaambia masahaba, sina lazima na nyinyi, hamutaki nitawaleta wengine na nyinyi hamunidhuru. Na juu yake hata msipotaka, kwani hamukumbuki alipokimbia Makka yeye na mwenzake ambaye ni Abi Bakar, wakifuatwa na watu wote wa Makka wakiwatafuta, mimi ndo nilikuwa nao, nikashukisha nusra zangu, nikashukisha sakina, nikaleta jeshi ambaye hamukutarajia, mimi ndo nikamhifadhi mtume wangu. Kwa hivyo msione kwamba nina lazima na nyinyi, na msione kwamba nashindwa kumnusuru mtume wangu. Infiru khifafan wa thiqala, tokeni, tokeni kwa njia ya Mwenyezi Mungu, hata kama muna katika hali ya uwepesi na katika hali ya uzito. Wajahidu, na mutoke katika njia ya Mwenyezi Mungu, biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah, kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hiyo ndo khairi kwenu na ni bora kwenu ikiwa kweli mwajua. It's good for you. That is what's best for you. Masahaba, aya hizi ziliposhuka kwamba Mwenyezi Mungu yawakemea, hamutaki kutoka nyinyi, mumeridhia maisha ya dunia kuliko akhira, hamutaki kutoka nyinyi, mumeamua kukaa katika ardhi hii, hamutaki kumnusuru mtume wangu, basi mjue kwamba sina lazima na nyinyi. In fact, naweza kuwatoa nikaleta watu wengine waingie nafasi zenu. Hamutaki kukaa pamoja na mtume wangu mnusuru, sina lazima na nyinyi, nitawatoa na nitawaleta wengine. Kisha Allah akawakumbusha, na mimi ndo mlimnusuru mtume wangu walipokuwa wao wawili, nyinyi mlikuwa hamko, wao wawili mimi nilisimama nao. La tahzan inna Allaha ma'ana. Tayib, iliposhuka aya hizi na Rasul alikuwa ambia masahaba, jiandaeni tuenda Tabuk. Watu wajivutavuta mbali, joto, dhiki, wakati wa kuvuna, hii ndio tunategemea mwaka mzima. Aya hizi ziliposhuka, aya hizi nne katika Suratu Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposhukisha aya hizi, masahaba wote walianza kukimbia, wakaanza kuchangamka, wakaanza kujiandaa. Habari zikaenea hata katika kabila zilizokuwa nje katika mipaka ya Madina, wakaja mbio wamejiandaa na silaha. Sasa ikawa kuna mwamko katika mji wa Madina, na watu waliokuwa walikuwa jirani na mji wa Madina, Waislamu waliosilimu na kabila zilizokuwa karibu, wote wakaja, mpaka idadi ya wanajeshi ikafika idadi ya watu 30,000. Na haijawahi kutokezea jeshi la watu 30,000. Lakini watu hawana kitu. Wakuja watu kwa Mtume sallam, Ar-Rasul sallam akaanza kuinuka msikitini. Maadamu Mwenyezi Mungu asema infiru khifafan wa thiqalan wajahidu biamwalikum wa anfusikum, Ar-Rasul akasimama msikitini kuanza kuambia watu, haya, nani yuko tayari kutoa? Nani yuko tayari kutoa? Safari hii ni mbali, watu hawana kitu, mavuno imefika, watu hawajavuna, hali za watu za kiuchumi si nzuri. Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Abubakar radhiallahu anhu akaja akatoa mali yake yote, mali yake yote akatoa. Akaja Umar radhiallahu anhu akasema, Umar, leo ni khairi. Kwa nini? Kwa sababu Umar asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam pindi alipoambia watu toeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, iliambatana na wakati nilikuwa nimepata mali, kuna deal nilikuwa nasubiri na ikaingiana. Sasa ile mali imekuja. Ilipoingia tu ile mali, Ar-Rasul akasemaje? Akasema toeni. Asema leo nimepata fursa, nitamshinda Abu Bakar. Akatoa nusu ya mali yake. Akifika akauliza, akasema faqultu al-yawm asbiqu Aba Bakr in sabaqtuhu yawman Leo kama kuna siku naweza kumshinda Abubakar ni leo. Akaja akatoa nusu ya mali yake. Qala fajitu binisfi mali, nikatoa nusu ya mali yangu. Ar-Rasul akashangazwa, akaona mali yangu ilivyokuwa nyingi, akaambia ma abqaita li ahli, kwani hujaachia familia yako kitu? Qultu mithlahu, nimeachia nusu na nusu nikaleta. Abubakar naye akaja, wa ata Abubakar bikulli ma inda, akatoa kila kitu, hata peni hakuacha nyumbani. Faqala lahu ya Rasul Allah, Ar-Rasul akamwambia ya Aba Bakar, ma abqaita li ahlik, umeachia nini familia yako? Qala abqaitahu lahum Allah wa rasulah, nimemwachia Allah na mtume wake. Umar akasema wallahi la usabiquka ila shay'in abada, wallahi Abu Bakar, kuanzia leo sishindani na wewe baada ya leo. Yani mimi nimeridhia kuwa namba 2 kwa sababu nimejaribu kuwa namba 1 muda huo wote, lakini hapa naona sitoboi. Kwa hivyo kuanzia leo hata hakuna haja mimi kujisumbua. Kila nikijisumbua nikijiona nafika naona wewe ushatangulia. Waridhia kuwa namba 2. Kuna baadhi ya hali lazima uridhie kuwa namba 2. Kuna watu wa kushinda, hauwezi kushindana nao. Mfano hata katika ndoa, mume atakana afanye uadilifu, lakini mmoja yupendo zaidi, ndo nafsi yake. Umar radhiallahu anhu amwambia Hafsa, usione ar-Rasul, usije wivu uliokuwa nao dhidi ya Aisha ikakufanya umshinde Aisha, ikakufanya ushindane naye. Wewe ridhia kwamba huwezi kumfikia Aisha. Hata pia katika familia, mimi na ndugu yangu nimeridhia kuwa namba 2. Kila nikijaribu nishindane naye kuwa mwema kwa mzazi, naona amenishinda, sawa baba alipokuwa hai au pia baba au wakati mama yuko hai. Kila nikijaribu nikasema kama Hafsa aliridhia kuwa namba 2 na Umar ameridhia kuwa namba 2, nikasema na wewe Jamaluddin ridhia kuwa namba 2, kwa sababu na ndugu yangu siwezi kumshinda, kila nikijaribu yuko mbele. So hiyo saa zingine katika maisha ridhia kuwa namba 2. Sawa? Ridhia kuwa namba 2. Lakini hiyo kuridhia namba 2 ni baada ya kujaribu kumshinda umeshindwa, sio? Si ati kwamba mimi nisharidhia bila any efforts. Sasa Umar radhiallahu anhu akasema wallahi la usabiquka ila shay'in abad, kuanzia leo sishindani na wewe, because najua sitawahi kukufikia. Na hii ni fadhili Mwenyezi Mungu humpatia anayetaka. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mwenyezi Mungu atupatie fadhila zake. Huyo ndo Umar na huyo ndo Abu Bakar. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa bado yuhimiza watu, jamani, toeni, toeni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na katika vita vya Tabuk, Jeishul Usra, hakuna mtu aliyetoa mali nyingi mfano wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wardah. Ar-Rasul akasema, man jahaza jeishul usra falahu aljanna, atakayeandaa hii jeshi watu 30,000 atoe mchango wake na asaidie, basi namwahidi naye atapata janna. Abu Bakar radhiyallahu anhu, afwan Uthman radhiyallahu anhu alikuja na mali kiasi nyingi na hakuna aliyemshinda. Akachukua nguo akamwaga peni za dhahabu, akayachukua zile pesa akazibeba mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa amekaa, akamwaga kwa mapaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul akishika hivi ashindwa kuamini pesa hizi zote zimepatikana. Akawa ni mwenye kufanya hivi, akichukua ile pesa akimwaga, akibeba ile pesa na akimwaga, akisema ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Uthman kuanzia leo hata akifanya dhambi gani Allah hatamwingiza motoni. Ya laha min ni'ma. Kando na hiyo pesa, nani atakayeandaa jeshi? Pesa zishapatikana, bado twahitaji watu 30,000. Uthman akasema, ya Rasulullah, alayya mi'atu ba'ir bi ahlasiha wa aqtabiha. Ya Rasulullah, nitatoa ngamia 100 pamoja na yale matumizi yanayohitajika katika ngamia, kama ni kamba, kama ni ile nguo kuweka kwa juu, nitatayarisha kila kitu complete, ngamia 100 ambao wanaotumika katika safari.
Na wale ambao wanaongamia wajua kwamba si kila ngamia hutumiwa katika safari, kumaanisha the most expensive. Rasul akafurahi, lakini bado kwahitajika. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, thaniyan, nani atakayeandaje? Umar, Uthman akasema, Rasulullah, nitatoa pia mia ya pili. Rasul akafurahi, lakini bado kwahitajika. Rasul akauliza, nani atatoa? Bado twahitaji. Uthman akasema, Rasul, nitatoa 100 ya tatu. Can you imagine ngamia 300? Ni kama umetoa lori 300 saizi. Ni kama umetoa lori 300. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoona hali hivi akasema, ma dharra Uthman ba'da al-yawm, ma dharra Uthman ba'da, hakuna kitu Uthman atafanya baada ya leo itakuwa sababu ya kuingia motoni. Ulama wakafasiri wakasema, kwa sababu ya kuandaa jeishul usra, Allah aliamua kuanzia siku hiyo ya kwamba atamshika Uthman mkono asifanye dhambi. Kila dhambi ikija, Allah anamwelekeza kwa khairi, haelekei kwa dhambi. Na ni neema. Kuna baadhi ya mambo waweza kufanya katika maisha yako, ama baadhi ya misimamo ukachukua na hatua katika maisha yako, ikawa sababu ya Allah kukuridhia na kukufurahia, akakushika mkono mpaka kufa kwako. Ulikuwa wafanya dhambi, waacha. Amali moja labda ulifanya, washindwa kuacha zinaa, kwa sababu ya khairi moja uliofanya, Mwenyezi Mungu akushika mkono, huwezi tena kufanya zinaa, bali waichukia. Una tabia uraibu na kula miraa na nyingi, kwa sababu ya khairi moja unayoyafanya ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu kukushika mkono mpaka kuingiza peponi. Ndio maana unapopata fursa kufanya khairi, hata kama una upungufu, hata kama una uzito, hata kama ni mtu wa madhambi, fanya na roho yako yote, huenda ikawa sababu ya Allah kukupatia hidaya, akakuongoza mpaka kufa kwako. Ndio ikafasiriwa maana ma dharra Uthman ba'd ma amila ba'da al-yawm, Uthman afanye lolote kuanzia leo haitamdhuru. Kwa nini? Kwa sababu Allah atamuongoza kwa khairi peke yake. Ni zawadi Uthman alipewa na Allah baada ya kuandaa jeishul usra. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah, na tuombe Allah atupatie khairi hiyo pia sisi. Abdurrahman ibn Auf akaja na yeye akatoa, alikuwa na 4000, 4000, akagawanya nusu 2000, akasema 2000 uqridhuhum Allah wa 2000 liiyali. Ambia Rasulullah, nilikuwa na 4000, 2000 nimempatia deni Mwenyezi Mungu na 2000 nimewekea watoto wangu. Ar-Rasul akasema barakallahu laka fima a'tait wa baraka laka fima amsakt, Mwenyezi Mungu akubarikie kile ulichotoa na Mwenyezi Mungu akubarikie kile ulichobakisha. Abdurrahman ibn Auf alipotoa hizo, munafiqin wakaanza kujionyesha, wakaanza kumtaja taja kwa ubaya Abdurrahman ibn Auf alipotoa mali kiasi nyingi, bali akatoa mpaka 80,000 dinar dirham, akatoa dirham 8,000. Akaja sahabi mwingine akakaa, akaona Rasul bado yuitisha, jamani bado twahitaji, jamani bado twahitaji, twajua hali ni ngumu, lakini tunapoenda ni mbali na jeshi ni kubwa na hali ni nzito, lazima hizi tumzotoa hazitoshi. Akainuka sahabi mmoja Abi Aqil. Huyo Abi Aqil hakuwa na mali nyingi, alikuwa na kopo ya tende, bali alishindwa kuijaza ile kopo, alitoa nusu ya ile kopo. Kopo yani saa, kibaba. Kibaba ni mud, saa kile kubwa ambayo utatumia kutoa zakatul fitr. Ni kama mchele mathalan kilo 3, akaja na nusu yake, kilo 1.5. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu shaykhan fi sahihayhima fi sahih al-Bukhari na sahih Muslim, hadithi Abi Mas'ud asema lamma umirna bisadaqa, tulipoamrishwa kutoa sadaqa, kunna natahamal, tulikuwa tunaona haya. Fajaa Abu Uqail binisfi saa, akaja Abu Uqail na nisfi saa, akaja na kupambia Rasulullah, mali yote nilikuwa naye ni hii tende nusu ya kopo nimeileta. Basi munafiqin nao pia wakaanza kuchochea, wakawa wanasema lamma anfaqa Abdurrahman ibn Auf qala almunafiqin au qala almunafiqun ma fa'ala hadha illa riyaan. Alipotoa Abdurrahman ibn Auf mali kiasi nyingi, wakawa ni wenye kueleza habari wakisema kwamba hajafanya haya ila kwa ajili ya kujionesha, riyaan. Walamma anfaqa Abu Aqil qalu inna Allaha laghaniyun an sadaqati hadha, wakasema Abu Aqil alipokuja na nusu ya kopo ya tende, wakasema Mwenyezi Mungu ana haja gani na vitu vidogo vidogo kama hivi? Mtu akitoa nyingi ajionyesha, akitoa kidogo, inna Allaha laghaniyun an hadha, an sadaqati hadha, Mwenyezi Mungu ana haja gani na sadaka mtu kama huyu? Kitu kidogo Mwenyezi Mungu hahitaji. Na hivi ndio walivyokuwa munafiqin. Lakini hali ilikuwa nzito. Allah akashukisha aya kuangazia tukio hili. Allah asema alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Allah asema wale ambao wanawafanyia istihzai wale ambao wanaojitolea kwa njia ya Mwenyezi Mungu kama Abdurrahman ibn Auf, kadhalika wale ambao wako na kitu kidogo pia wakijitolea wanawafanyia sukhria, wanawafanyia istihzai na kuwachezea na kuwapatia maneno mabaya, basi wajue kwamba kuna adhabu ilikuwa chungu inawasubiri. Ikawa sababu Allah kuwakasirikia munafiqin, bali waliozungumza maneno hayo wakaambiwa ni muda tu, lakini kuna adhabu alim iliyokuwa na uchungu inawasubiri kwa sababu ya kufanya istihza. Sasa kuna watu hawakuwa na lolote, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao walikuwa ni watu wa saba, Salim na Abu Abdurrahman ibn Ka'b na Amr na Abdullah ibn Mughaffal na Harami na Al-Irbad ibn Sariya. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, ya Rasulullah, sisi hatuna uwezo na hali ni nzito na sehemu ni mbali. Ya Rasulullah, tafutie njia tubebe, tupate lift na nini, tafutie njia. Na Rasul ashagawanya mali, na hawa wamekuja hawajapata fungu, hawawezi, hawana njia na hawajapata wa kuwasaidia. Ar-Rasul akamwambia, la ajidu ma ahmilukum alayhi. Ar-Rasul akamwambia, sina njia ya kuwabeba, kila kitu imeisha. Wakatoka, fatawallaw wa'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiquna ala anfusihim liyukhruju ma'a rasulillahi fi hadhihi al-ghazwa. Wakatoka pale Ar-Rasul akiwaambia sina njia kuwasaidia, wakitoka watokwa na machozi. Leo nashindwa kwenda jihad eti kwa sababu sina kitu ya kutoa, na Rasul ameishiwa, hana kitu ya kutupatia, khairi hii leo imetupita. Wakaanza kutokwa na machozi. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuangazia pia tukio hili, kuwatuliza. Allah asema laysa ala ad-du'afa wala ala al-marda, laysa ala ad-du'afa wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma ala al-muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim wala ala alladhina idha ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Masahaba hawa Allah amewaangazia katika Qur'ani ya kwamba mwanzo Allah asema yeyote aliyekuwa na udhaifu ambaye ni mgonjwa hakuna uzito, Haizi kwenda, hawalaumiwi. Na wale ambao hawana njia ya kutoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu, maadamu nia zao zilikuwa ni nzuri. Na wale ambao wamekuja kwa mtu, wamekuja kwako, atauka, wamekukuja wewe mtume wangu, litahmilahum, ili wabebe. Qulta, ukawaambia, la ajidu ma ahmilukum alayhi, ukawaambia kwamba sina njia ya kuwabeba na kuwapeleka. Tawallau, wakarudi nyuma, waayunuhum, na macho zao, tafidhu min ad-dam'i, watokwa na machozi. Kwa nini? Hazanan, kwa sababu ya huzuni, alla yajidu ma yunfiqun, hawana ya kutoa. Sasa kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia nia zao ni nzuri, na lau wangekuwa na mbinu ya kufanya khairi na kutoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu wangetoa. Bali saa zingine husikia kuchomeka na huwa na huzuni, leo khairi hii mimi nashindwa kufanya kwa sababu sina kitu. Lakini Allah yajua nyoyo zao na Mwenyezi Mungu yawalipa kwa nia zao. Muhimu nini? Muhimu thawabu, sio? Wangapi ambao wanaotoa na haikubaliwi, hawapati thawabu. Muhimu ni nia. Nia ikiwa sawa, Mwenyezi Mungu atakupa thawabu. Wasema ya Rab, leo mimi sina njia, lakini ningekuwa nayo hii mimi ningetoa. Hiyo nia yako Mwenyezi Mungu akupa thawabu na yule aliyetoa. Katika mambo baada hapo, wengine wakawa wakitoka wakilia, wengine katika hali ya kutoka wakakutana na baadhi ya masahaba, Aba Laila, Abdurrahman ibn Ka'b na Abdullah ibn Mughaffal, wakitoka watokwa na machozi na walia kwa uchungu. Wakaulizwa mmoja, sahabi mmoja Ibn Yamin akauliza, kwa nini mwalia? Kwa nini mumefiliwa? Mna huzuni gani? Nini imesababisha kilio kama hichi? Wakasema tumefiliwa, au afwan, wakasema hatujafiliwa, lakini tumetoka kwa Mtume SAW sallam, sisi hatuna njia ya kutoka wala hatuna la kutoa na hatuna njia ya kusaidiwa kuweza kushiriki katika khairi ya jihad, na hii ndo hali yetu, na Rasul amesema sina njia ya kuwasaidia. Akaambia hakuna haja kwa huzuni, mimi nitawaangalia, twendeni. Sasa katika wale watu wa saba, wawili wakapata njia ya kupata kwenda katika vita vya Tabuk. Sasa katika hali ya pilka pilka ya kujiandaa, kuna sahabi mmoja Ulbata ibn Zaid, kisa yake ni ajib. Huyu Ulbata ibn Zaid alipoona kwamba watu wana mali ya kutoa na ye hana kuchangia katika kuandaa jeshi linaloenda Tabuk, akawa ni mwenye kuamka swala usiku, akamwomba Allah dua ambaye ni ajib, mpaka Jibril akashuka kwa ajili ya hii dua kumwambia Mtume salat al-fajr. Ar-Rasul auliza, nani aliomba dua ile usiku? Tuiangazie darasa inayokuja ama kuna wakati. Tayib, huyu sahabi Ulbata ibn Zaid, fa innahu qama fasalla min lailati ma shaa, akaswali swala za usiku, thumma baka wa baka, akalia akalia, akawa yomwomba Allah, akasema Allahumma, ewe Allah, innaka qad amarta bil jihad, umetuamrisha twende jihad, warghabta fihi, na ukatuhimiza na ukatuambia utatulipa mathawabu, utatulipa ujira na thawabu nyingi tutakapoenda jihad. Thumma lam taj'al indi ma ataqawwa bihi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada hayo yote kutuamrisha na kutuhimiza, kisha Allah hukunipa njia ya kupata nguvu na mali kupata kwenda pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu. Juu yake walam taj'al fi yadi rasulillahi ma yahmiluni alayhi, na hata kama sina, nikienda nipoenda kwa mtume wangu naambia Rasulullah, hebu nitafutie mpango na mimi nipate kwenda, ikawa Rasul hana njia naye kujisaidia. Basi Mola, wa inni atasaddaq ala kulli muslimin bikulli madhlamatin asabani biha fi malin au jasadin au irdhin. O Allah, mimi sina sadaka kutoa wala sina njia kwenda wala mtume wangu hana njia kunisaidia leo, lakini bado nataka kutoa sadaka na nishiriki. Maadamu sina kitu ya kutoa, ya Allah, leo mimi natoa sadaka kwa mtu yote aliyechukua mali yangu ama aliwahi kuchukua, nishamsamehe, nimetoa sadaka. Na mtu yote aliwahi kunitukana, nishatoa sadaka. Na mtu yote ambaye aliwahi kunipiga na kunidhuru, nishatoa sadaka.
Hii ndo sadaka yangu nimetoa leo usiku ya Allah, kwa sababu sitamani leo khairi hii nipite. Falamma asbaha ma'a nnas, ilipofika asubuhi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aina almutasaddiqu hadhihi al-laila, usiku huu nani yuwapi yule aliyetoa sadaka usiku huu? Qala falam yaqum ahad, hakuna mtu aliyenuka. Thumma qala ar-rasul, akasema aina almutasaddiq falyaqum, yule aliyetoa sadaka ainuke nimwone. Asema falam yaqum ilayhi ahad, hakuna mtu aliyenuka, kwa sababu sikujidhania ni mimi. Asema alipokariri Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqama ilayhi Ulba, Ulba kainuka. Ar-Rasul akamwambia, hebu nieleze ni sadaka gani ulitoa jana usiku ulipokuwa wazungumza na Allah? Asema, ya Rasulullah, nimetoa sadaka na kusamehe kila mtu ambaye alinikosea kwa mali yangu, nimetoa sadaka, na pia aliyenikosea kwa heshima yangu nimeitoa sadaka, na pia yule ambaye aliyenikosea katika mwili wangu akanidhuru akaniumiza, nimemtolea sadaka. Ar-Rasul akamwambia, abshir, nakupa bishara, fawalladhi nafsi biyadihi, na kuapia kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, laqad kutibat fi zakati almaqbula, Allah ameiongeza hiyo sadaka yako, si sadaka, ameweka pamoja na zaka ambazo Allah amezikubali. Kwa hivyo thawabu yako isubiri siku ya Kiyama. Na hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya masahaba, namna walivyokuwa wakipenda jihad na namna walivyokuwa na hamu kujitolea kwa njia ya Mwenyezi Mungu, bali wakawa wako tayari kutanguliza ridha ya Mwenyezi Mungu juu ya ridha zao, wakawa wako tayari kufuata amri ya Mwenyezi Mungu hata kama ni tofauti na ni kinyume na vile nafsi inavyotaka. Nafsi yaambia ni mbali, nafsi yaambia kwamba ni joto, nafsi yaambia kwamba mtakosa dunia yenu, nafsi inaambia kwamba jeshi ni kubwa. Hizi sababu zote waliziweka kando, wasema madamu hili lamridhisha Mwenyezi Mungu na tuko na hizi challenges zote, hatuangalii, tutaangalia yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Walipokuwa wakiishi namna hivyo, ndivyo walivyoweza kueneza Uislamu na kunusuru dini ya Allah, na nusra ikashuka. Leo nauliza swali, je, ni wangapi ambayo wako tayari kuacha usingizi wao kwa ajili ya Allah, si kwenda Tabuk, basi kuja kuswali salatu alfajr peke yake? Sasa wewe jiulize, kama salatu alfajr ya kusumbua, ungekuwa zama za Mtume, ungekuwa ni kina nani wewe? Salatu alfajr ya kusumbua, fakaif ingekuwa ni ghazwati Tabuk, ungefanyaje? Ungekuwa pamoja munafiqin. Sikizeni hali ya munafiqin. Munafiqin walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja kuomba ruhusa, wakawa ni wenye kusema, mmoja akasema mimi ni mgonjwa, mwingine akasema naumwa na mguu, mwingine akasema nina shida hii. Wakaja watu 82 wakija kwa Mtume kuomba ruhusa. Allah akamwambia mtume wake, afa Allahu anka lima adhinta lahum, Mwenyezi Mungu akusamehe mtume wangu, kwa nini hawa umewapa ruhusa? Kwa sababu walikuwa wakija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema ya Rasulullah, mimi nina shida hii. Rasul anambia sawa. Ya Rasulullah, mimi siwezi kwenda Tabuk, nina shida hii. Rasul anambia sawa. Ya Rasulullah sawa. Ya Rasulullah sawa. Allah akamwambia mtume wake, afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu akusamehe mtume wangu, lima adhinta lahum, kwa nini umewapa ruhusa? Hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin. Allah sema kwa nini umewapa ruhusa? Si ungewaangalia na kuwa test na kuangalia ni nani aliyekuwa mkweli na ni nani aliyekuwa mwongo? Ni nani hao ambao wapenda kutafuta sababu wasiende katika vita vya Tabuk? Qala la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Allah asema wale ambao wana imani Wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini malipo siku ya Kiyama hawaombi ruhusa wasiende jihad. Wao hujitolea kwa mali zao na nafsi zao. Wallahu alimun bil muttaqin, na Allah yajua ni nani ambao walikuwa na takwa wacha Mungu. Innama yastadhinuka, kwa hakika si wengine wanaokuomba ruhusa isipokuwa wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu wala hawaamini Kiyama, ambao wamepata shaka katika dini yao na pia wako na kitu katika nafsi zao, hii dini ni ya sawa ama si ya sawa. Hao ndio wenye kuomba ruhusa wasiende jihad na wewe. Katika hali kama hiyo, munafiqun wakaanza kutafuta sababu watu wasiende jihad, wakawa ni wenye kuleta sababu tofauti tofauti. Baada wao kupewa ruhusa, si wabakie wao, wabakie peke yao. Wakaanza kuwashawishi waumini na kuwafitinisha, kuambia kwamba na nyinyi pia msiende, ili wasionekane wao ndo wabaya peke yao. Sijui kama tuelewana. Katika watu ambao waliojaribu kwenda na hawana njia ni Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu alikuja kwa Mtume akasema, ya Nabii Allah, mimi nimetumwa na watu wangu, tunataka kwenda vita pamoja na wewe. Ar-Rasul akaapa, alikuwa amekasirika, akamwambia wallahi la ahmilukum ala shay. Ar-Rasul akaapa sema wallahi si wabebi, nendeni. Kwa fitna ya munafiqin, na Allah yamwambia kwa nini wapatia ruhusa. Sasa Ar-Rasul akawa na hasira, akamwambia wallahi si wabebi, kaji bakieni. Hasa baadaye Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopata khairi na nini akawapatia masahaba. Abu Musa akasema, ya Rasulullah, si uliapa kwamba hutatubeba? Umesahau ya Rasulullah, umetumia jina ya Allah. Sasa hapa ikapatikana faida. Ar-Rasul akasema, lastu ana ahmilukum walakin Allah hamalakum. Ambaye Ar-Rasul akasema, si mimi ambaye niliotoa hii mali, ni Allah ameleta. Inni wallahi, na mimi naapa kwa jina ya Allah, la ahlifu ala yamin, si ni mwenye kuapa kiapo, fa ara ghayraha khayran minha illa ataitu alladhi huwa khairun wa tahallaltuha. Asema nikiapa kwamba sitafanya jambo fulani, kisha nikaona khairi imepatikana, sina mali, kasema wallahi siwabebi. Baadaye Allah akaleta mali, nitawaacha? Sitawaacha. Ar-Rasul asema tabia yangu ni kwamba mimi nikiapa kwamba sitafanya jambo fulani, kisha baadaye nikaona jambo ambalo ni khairi zaidi, nitafanya ile khairi zaidi, na hii kiapo niliyofanya nitafanya kafara. Sijui kama tuelewana. Kuna baadhi ya watu waapa, wallahi mimi sifanyi. Baadaye imekuja situation imebadilika, kwamba basi sasa hamisha hapa, mimi sitaki. Hamjaona watu kama hao? Ar-Rasul asema mimi vile nilivyo, nikiapa kwamba sifanyi jambo fulani, kisha baadaye nikaona kwamba imekutokezea fursa na imetokezea jambo la khairi zaidi, nitakuwa ni mwenye kulifanya hilo jambo la khairi, na hii kiapo nitaivunja, nitaifanyia kafara. Na hii kiapo kama umeapa, mathalan tumekasirikiana mimi na muadhin wangu, nikamwambia wallahi mimi siswalishi isha. Sawa, haijawahi kutokezea jamani, haijawahi kutokezea. Nikasema wallahi mimi siswalishi asr au siswalishi salat al-isha. Baadaye nikaenda nikatawadha, nikija ni khairi hii, ikabidi nikasema tuachane kuswalisha isha. Ni khairi ama si khairi? Ni khairi. Kwa hivyo nitaswalisha kwa sababu ni khairi zaidi, na ile kiapo ya kwamba kusema wallahi sitaswalisha salat al-isha, lazima nitolee kafara, niweze kuibadi. Kuna baadhi ya mambo atakana ufanye ili usamehewe kwa kuapa. Na wafanya mambo mangapi? Mambo matatu. Watafuta maskini 10 wawalisha, itakuwa umetoa kafara. Kama au waweza, another option, waweza kutafuta maskini 10 ukawavisha. Umepata watu wamesilimu hawana nguo, ukaambia hanjo watu 10 niwanunulie kanzu 10. Kuna wasichana, kuna kina mama hapa, utatafuta dira na leso 10, 10 pairs ukawapatia. Hiyo ni njia ya pili. Njia tatu ambaye hatuna hivi sasa, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam Au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa mwongozo utoe nini? Uachilie huru slaves. Hatuna slaves saizi. Ni kama vile Abubakar alivyomnunua Bilal, waambia sasa we huyu yauzwa ngapi mwanadamu huyu? Yauzwa pesa kadhaa, patiana haya, sasa we you are free, we hauko chini ya mtu, you are a free man. Sasa hizi ndo you have three options. Ikiwa hizi tatu huwezi, ndo wafunga siku tatu. Lakini watu hawajui, watu huanza kufunga siku tatu. Mtu hufunga siku tatu ili hiyo ni kafara kwa kiapo alichotoa, ikiwa haezi kulisha maskini 10, haezi kulisha maskini 10, ama haezi kuachilia mja mtumwa huru. That is when, wakati huo ndo wafunga siku tatu. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'an? Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqabah faman lam yajid fasiyamu 3 ayamin dhalika kaffaratu aymanikum idha halaltum wahfadhu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tashkurun. Iko katika Suratul Maida aya namba 89. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, munapoapa timizeni, hifadhini kiapo chenu, lakini imetokeza fursa ya kufanya khairi zaidi, ivunjeni. Mutaivunja hiyo kiapo vipi? Utamwomba Allah msamaha vipi kwa kuapa na kuvunja kiapo? Umetumia jina lake kisha baadaye ukaivunja. Mwenyezi Mungu asema ukitaka kuivunja basi lisha maskini 10, huwezi basi wavishe maskini 10, lisha maskini 10, ama wavishe maskini 10, ama waachilie mja huru, one of the three. Huwezi kufanya hapo, basi funga siku tatu. Lakini baadhi ya watu hufunga siku tatu. Mmoja akimwambia basi mimi sitaki kufunga siku tatu. Si lazima mwanzo kufunga siku tatu ni ikiwa huwezi kulisha maskini. Tafuta watu 10 hapa, peleka restaurant hapa, walishe, ushamaliza. Lakini wawe ni maskini, si mtu mwenye senti zake. Sawa. Kwa hivyo kina Abu Musa al-Ash'ari wakaweza kwenda. Sasa munafiqin wakiona hali hizo, maadamu wanaona watu wanaweza kwenda, wakaanza sasa kuanza campaign watu wasiende vita. Wakaanza kuambia watu kwamba jamani, mutaenda vipi na ni mahali mbali. Allah akashukisha aya akasema, law kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uk walakin ba'udat alayhim ash-shuqqa wa sayahlifuna billahi law istata'na lakharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadhibun. Wao katika hali yao ingekuwa ni mahali hapa hapa karibu, wasema tungefatana, wangekufuata, lakini kwa sababu ya masafa kuwa mbali na kwa sababu ya umbali takriban kilomita 1000, basi wakasema hatuwezi kuwafata. Allah asema hivi ndio waliwi, yani hiyo sababu walikuwa wakifanya campaign watu, Allah akataja katika Qur'an. Wengine wakaanza kuambia kwamba mutaenda vipi nyinyi, hamuoni joto, how can you walk? Na tutakuja tutaona kweli masahaba watateseka katika vita hivi. Allah akasema fariha al-mukhal. Sasa wale watu 80 ambao waliopewa ruhusa wakafurahia, wakasema sisi joto hatuwezi, tumejitetea. Qala, Mwenyezi Mungu asema fariha al-mukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tunfiru fil har wa qalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun falyadhaku qalila walyabku kathira jazaan bima kanu yaksibun. Allah sema wamefurahia hawa ambao waliobakia nyuma ya kwamba sisi hatuendi, na hawakuwa tayari kujitolea kwa mali yao wala kwa nafsi zao kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Waqalu, na wakaanza kampeni kuambia watu la tanfiru fil har, musitoke joto hili, mtaweza vipi? Sasa wao hawakutaka kubakia peke yao, bali walianza kampeni ili wengine wafanye nini? Wabakie. Mwenyezi Mungu akajibu akawaambia, muogopa joto? Qul naru jahannama ashaddu harra, basi moto wa jahannam ndo joto zaidi, hamujaliona bado. Wengine wakatafuta sababu. Mmoja Katika watu ambao walikuwa na nguvu lakini alikuwa ni munafik, Al-Jadd ibn Qais, hakutaka kwenda, na alikuwa akisema mimi ningeenda nitafanya hivi nitakafanya hivi. Sasa alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia, ya Jadd, hal laka al-amu fi jiladi Bani al-Asfar, nasikia uko tayari kupambana na Bani al-Asfar. Bani al-Asfar kwa lugha leo tutaita wazungu. Na uko tayari, we ni mtu una nguvu na shujaa, twende. Akatafuta sababu gani? Akamwambia, ya Rasulullah, awatadhanu li wala taftinni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nipe ruhusa mimi nisiende, nipe idhni, wala taftinni, wala usinipatie fitna, mimi sitaki unitie katika fitna. Ar-Rasul akamwambia, fitna gani mimi nitakokuweka ukienda na sisi Tabuk? Akasema, fa wallahi laqad arafa qaumi annahu ma min rajulin bi ashaddi ujban bin nisa'i minni. Asema mimi najulikana kwetu, yani mimi siwezi kustahimilia wanawake wazuri, wanawake warembo, mimi najulikana siwezi kustahimilia. Wa inni akhsha in ra'aytu nisa'i bani al-asfar an la asbir, na mimi naogopa tukienda jihad nikiona wale wanawake wazungu wazungu nishindwe kujizuia ni kazini. Sababu hiyo. Ar-Rasul akamwambia, qad adhintu lak, basi nishakupa idhni, bakia. Allah akashukisha aya. Allah asema, wa minhum man yaqulu udhan li wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin. Na miongoni mwao wasema, tupe idhni, usitutie katika fitna, usitutie katika mtihani, Mtume Mwenyezi Mungu. Mimi nikiona wanawake warembo warembo mimi siwezi kustahimilia, nitafeli, sitakuwa na subra. Ar-Rasul akasema, Allah akajibu, basi sasa ndio umejiingiza katika fitna ndani yake. Hiyo si sababu. Vipi mwanamume ashindwa kujizuia? Usitafute sababu kama hiyo. Na jahannam mutakuwa ni wenye kutumbukia. Kampeni hii ikaendelea. Kampeni hii ikaendelea na kuendelea na kuendelea. Munafiqin wakakutana wakasema, hivi hatuwezi kukaa, muonaje tujenge msikiti wetu kando? Wakakusanyika munafiqin, wakachanga pesa, wakajenga msikiti wao, na pale wakawa wanakutana kivyao. Walipojenga wakatafuta imamu wao. Masjid hii hujulikana kama Masjid Dhirar, mpaka sasa iko Madina, imepigwa fence. Wakaamua kuanza na msikiti wao ili waanze kuanza kampeni zao ya kuzuia watu kwenda jihadi Tabuk isiwe ni yenye kuendelea. Baadaye wakatuma salamu kwa Mtume SAW sallam, akasema, Mtume Mwenyezi Mungu, na hapa pia kuna msikiti, njoo uswalishe. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul akatoa jawabu, tutajua kesho. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.